Usisahau kusubscribe, like na comment.
Kaimu mrajisi wa vyama vya ushirika mkoani Geita, Bwana Salum Geoffrey, amesema vyama vingi vya ushirika vimefilisika kutokana na viongozi kutojua misingi, taratibu na kanuni za utoaji wa mikopo kwa wanachama, hali inayopelekea wanachama kukopa fedha bila malengo. Lengo la semina hiyo ni kuwasaidia viongozi na wanachama kufanya matumizi sahihi na kujiwekea akiba pindi wapatapo fedha za mikopo kutoka katika SACCOS zao.
Na ni mpango wetu sasa kuhakikisha vyama vinazingatia utoaji wa elimu kwa wanachama, kwa viongozi kwa maana ya bodi, lakini pia kwa management kwa maana ya watendaji waajiriwa wa vyama, ili kuweza kujiendesha kwa kuzingatia sheria, lakini kujiendesha kwa faida na manufaa ya wanachama na jamii kwa ujumla. Na tumeendelea kusisitiza hata kwenye makisio yao ya mapato na matumizi kwa maana ya bajeti ya kila mwaka, kuhakikisha wanatenga kwa ajili ya kutoa elimu hizo kwa pande hizo nilizozisema, kwa maana ya wanachama, viongozi, bodi na management. Na tutaendelea kusimamia hili kuhakikisha vyama vinaweka bajeti ya mafunzo, lakini pia vinatoa mafunzo, sio tu kutenga, lakini pia kufanya mafunzo ili kujenga uelewa pamoja katika uendeshaji wa vyama na usimamizi wake. Lakini kumekuwa na baadhi ya vyama vya ushirika havizingatii hili swala. Ni washukuru SACCOS ya walimu wa Chato kuliona hili na kugundua kwamba ni muhimu kuendelea kutoa elimu kwa wanachama na viongozi, lakini pia na wale waajiriwa watendaji wa chama.
Aidha, viongozi walioshiriki semina hiyo wanaeleza jinsi mafunzo hayo yalivyowasaidia katika kutunza fedha na kukopesha fedha.
Naitwa Mwalimu Clemency Matulanya Ntamilyango. Mafunzo ya leo yamekuwa chachu kubwa sana katika kuimarisha SACCOS yetu. Tuna imani kwamba sasa baada ya mikopo ambayo tunapata benki, tumeelezwa wazi kwamba benki si rafiki wa maskini. Kila mwanachama atapata mkopo kulingana na akiba yake. Kwa hiyo jambo hili litakuwa jambo jema na ni jambo ambalo litaweza kuimarisha SACCOS yetu kwa nguvu zaidi. Basi nihamasishe sasa wanachama wote kokote waliko na wale wote walimu ambao sio wanachama, chukueni fomu ili muweze kujiunga na SACCOS yetu. SACCOS hii tukishikamana kwa pamoja, tukaweka nguvu moja, naamini walimu hatutahangaika kabisa na shida zetu.
Naitwa Mwalimu Daniel Mgoshe Edward, ni mwanachama wa Chato Teachers SACCOS. Tulikuwepo hapa toka asubuhi hadi muda huu kwa ajili ya mafunzo ya namna bora ya uendeshaji wa SACCOS. Kimsingi mafunzo haya yameniwezesha mimi kama mwanachama kutambua namna bora zaidi ya kuendesha chama cha akiba na mikopo. Kwa hiyo mafunzo haya naweza nikasema ni ya msingi sana, kwani yameweza kunijengea, nimetambua umuhimu wa kuweka hisa, umuhimu wa akiba na umuhimu wa amana kwa mujibu wa sheria zinazoongoza vyama vya ushirika hapa Tanzania. Kwa nizidi kuwaomba wana viongozi wa SACCOS hii waendelee kupanga mafunzo endelevu kwa wanachama wote ili hatimaye tuwe na SACCOS bora na inayojiendesha kwa kuzingatia misingi mikubwa na kanuni kubwa za kuendesha SACCOS hapa nchini.
Kwa jina naitwa Mwalimu Renatus Mzale, ni mwenyekiti chama cha walimu wilaya ya Chato, lakini pia ni mwanachama wa Chato Teachers SACCOS, tena mwanzilishi. Niombe wanachama wote au walimu wote wa Chato, walimu wote wa wilaya ya Chato tuweze kujiunga kwa wingi katika SACCOS yetu. Nia na madhumuni ni kwamba tuweze kukuza pato letu binafsi, pato la familia zetu, hali kadhalika pato kwa taifa. Kwa maana kwamba tukiwa wengi au tukiwa wamoja katika hili, basi na mtaji wetu utakuwa kutuwezesha kupata mikopo kwa riba nafuu.
Mafunzo hayo yalifanyika kata ya Bwanga wilayani Chato mkoani Geita na kuhudhuriwa na wanachama 584 yaliyolenga kuwasaidia viongozi na wanachama hao ili kuondokana na umaskini na kuelekea katika uchumi wa kati kama sera ya taifa inavyoeleza. Nikiripoti kutoka Chato mkoani Geita, mimi ni Pasco Msa, Geita TV.